Sababu yeye ndiyo njia ya kweli na uzima, anakwenda kutuandalia makao. Sikia mwanangu, sikia mwanangu nikwambie, sikia mwanangu nikwambie, sijui kwa Yesu kuna barabara ya kurudi. Sikia, nataka nikwambie mwanangu, Yesu amekuja kwa ajili ya kutusafirisha kwenda mbinguni. Nataka nikwambie mwanangu mwenyewe, ukimwamini Yesu Kristo atakufikisha mbinguni, kwa sababu yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Hebu mgeukie mwenzako, mgeukie mwenzio, mwambie nipe tano za Yesu, mwambie nipe tano za Yesu mwanangu, mwambie nipe tano mwanangu za Yesu. Haleluya. Kamanda wa nyota anatoka kwenye kaburi, kamanda wa nyota anatoka kwenye kaburi, anafufuka katika wafu. Kamanda wa nyota anasimama, anasimama, anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, hakuna kamanda mwingine kama Yesu ninayemhubiri, hakuna mwingine kama Yesu ninayemtangaza mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachompenda Yesu anasema ninakwenda kuandalia makao ili nilipo mimi na nyinyi mfanyeje? Muwepo. Kwa sababu mahali ambapo alipo Yesu ni mahali salama. Mahali alipo Yesu wachawi hawawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kutaka kujua ya kwamba mahali ambapo Yesu yupo pana usalama. Nimefika kwenye mji huu hata mafua sijaumwa. Haleluya. Haleluya. Hata mafua sijafanyaje? Sijaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua kwamba watasumbua sumbua, ila kwa sababu mahali ambapo Yesu yupo ni mahali ambapo yupo huyu kamanda manyota ni mahali salama. Alipokuwa Yesu ni mahali penye uzima, kwa sababu nasema Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Amen. Unaweza ukahangaika vya kutosha, unaweza ukateseka vya kutosha. Msaada wa kweli unapatikana kwa Yesu. Kimbilio la kweli, suluhisho la tatizo lako linapatikana kwa Yesu. Hata kama umekuwa mgumba wa muda wa kutosha, Yesu anaweza mambo yote. Kama angeweza kutoka kaburini, kama angeweza kufufuka kwa wafu, tatizo alilokuwa nalo ni dogo kwake.
Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia. Kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu miaka 12. Huyu mwanamke siku moja akatafuta kuonana na Yesu, asiwezi kukutana. Akajipenyeza kwenye makutano, akajipenyeza, akagusa tu upindo wa vazi lake. Alipogusa ule upindo wa vazi lake, Biblia inasema ya kwamba pale pale akapona, na Yesu akajua kuna mtu amegusa upindo wa vazi lake. Kama Yesu anaweza kuponya, vazi la Yesu liliweza kuponya. Uponyaji watoka kwa Yesu.
Amen.
Uponyaji hauji kwa mafuta, uponyaji hauji kwa vitambaa, uponyaji hauji kwa maji, ila uponyaji wa kweli unakuja kwa Yesu. Uponyaji wa kweli unakuja kwa kumwamini Yesu aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kifo na mauti. Kaburi lilishindwa kumkamata.